Yehova Yire TV.
Wewe mpendwa uliye karibu na mahali hapa, basi tega sikio lako kwa umakini zaidi, twende kujifunza neno la uzima ambalo Mungu amekusudia siku ya leo ili tuweze kujifunza. Haleluya!
Amen.
Basi kabla yote, tutaenda kumtanguliza Mungu, tutaenda kufungua ibada kwa maombi, na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nasi katika ibada hii.
Amen.
Basi twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu, Mungu mwenyezi, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, tuko mahali hapa Bwana, tunahitaji uweza wako na nguvu zako Baba. Tazama ni jioni njema umetutuma Baba, tufike katika mji huu mbele ya makundi lako Baba, mbele ya watumishi wako Baba, umetuita ili tuweze kunena neno la uzima. Tazama neno la uzima hili ambalo umekusudia siku ya leo likaende kuwa njia, likaende kuwa ufunguzi, likaende kuwa uponyaji, likaende kuwa baraka ndani ya mioyo yao, wakawaimarisha imara Baba ulikusudia, nasi tukajifunze kupitia neno lako la siku njema leo. Baba, tazama, nashukuru kwa yote yatendayo, nasi tutumie kama chombo kama jinsi upendavyo. Bwana, tunakualika ukae pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Malaika zako wakatuangazie nuru mahali hapa, nao ukatusimamie sawasawa na neno lako, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Haleluya. Basi mpendwa, ulio ofisini kwako, ulio nyumbani, tega sikio lako, twende kusikiza neno la uzima uliokusudia siku njema ya leo.
Amen.
Amena.
Amen.
Basi mimi sio mnenaji, mnenaji mwenyewe yupo, namkaribisha aweze kuendelea na kipindi. Amena.
Amina.
Amen.
Habari njema za ufalme wa mbinguni zimewafikia. Siku ya hukumu hutasema sikusikia. Haleluya! Neno la Mungu linasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa kuwa nina pumzi na msifu Bwana, ninamtukuza Mungu aliye hai, ninamshangilia, ninamuinua, maana hakuna Mungu mwingine ila ni yeye pekee. Yesu Kristo wa Nazareth, Bwana wa Mungu aliye hai, ametutuma ili tuje kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Haleluya!
Amen.
Tutasoma kile kitabu cha Luka mstari wa 9 sura ile ya kwanza. Sura ile ya kwanza inasema, Luka 9 sura ile ya kwanza. Neno la Mungu linasemaje? Tumetumwa kukutangazia habari njema za ufalme wa mbinguni, habari za Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, yeye atakayekuja kuhukumu ulimwengu wote, atakayekuja kuwahukumu wote wenye mwili. Ndiye Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa Mungu aliye hai. Tubu na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wake umekaribia. Yesu Kristo yu mlangoni kuja kwa ajili ya kunyakua watakatifu wake wale waliompokea, kama neno lake linavyosema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Haleluya! Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Kitabu cha Luka sura ile ya 9 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasemaje? Tumishi, tunaomba tusomee hapo.
Akawaita
Akawaita wale thenashara,
wale thenashara, akawapa uwezo
akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote
na mamlaka juu ya pepo wote na kuwaponya maradhi.
na kuwaponya maradhi.
Amen. Sura ya pili.
Ndiyo,
Akawatuma
ndiyo. Akawatuma akawatangulia. Mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari ule wa pili inaendelea kusema kwamba akawatuma, ndiyo mtumishi,
wautangaze ufalme wa Mungu
wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
na kupoza wagonjwa. Mstari wa tatu unasema akawaambia, msichukue
Ndiyo, akawaambia, mchukue, msichukue kitu
kitu kwa safari yenu.
kwa safari yenu. Kwa hiyo ndugu mtumishi wa Mungu, unaweza ukaishia hapo.
Naam.
Sisi hatujaja kuchukua kitu chochote kwako, wala hatujaja kuvuna chochote kwako, isipokuwa kutangaza ufalme wa Mungu, Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu wa pekee na wa kweli, ambaye njia yake ni nyembamba sana, waionayo ni wachache, waionao ni wachache. Njia hiyo ni nani? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye njia na kweli na uzima, wala hapana wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa ni kwa Yesu Kristo pekee. Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo anajitambulisha. Yesu Kristo anajitambulisha yeye. Tukisoma kile kitabu cha Mathayo, neno la Mungu linasemaje? Yesu anawaulizaje wanafunzi wake?
Ikawa walipokuwa
Ikawa walipokuwa wakisali kwa faragha, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake
wakisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwepo
walikuwepo pamoja naye,
pamoja naye. Akawauliza, je, makutano hao
akawauliza, je, makutano hao wanasemaje?
wanasemaje? Wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Wakamjibu
Wakamjibu wakisema,
wakisema, Yohana Mbatizaji,
Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya,
lakini wengine Eliya, na wengine Eliya na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale.
na wengine mmojawapo wa manabii wa kale. Kama vile leo wewe unavyojiuliza Yesu Kristo ni nani, sijui ni nabii fulani, sijui ni mtume fulani, sijui ni nani, lakini yeye mwenyewe anasemaje katika kile kitabu hicho hicho cha Luka? Endelea mtumishi wa Mungu. Petro akasemaje Yesu Kristo alipouliza?
Wa kale, manabii wa kale amefufuka.
Wengine wanasema kwamba ni nabii wa kale amefufuka, mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia,
Akawaambia, ninyi mwasemaje
ninyi mwasemaje
ya kwamba mimi nani?
ya kwamba mimi ni nani?
Petro akamjibu
Petro akamjibu akasema,
akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
ndiwe Kristo wa Mungu.
Amena.
Amina. Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu, ndiwe Kristo wa Mungu, yaani mpaka mafuta wa Bwana Mungu wetu, yaani amepakwa mafuta ili awahubiri watu habari njema, ili awahubiri watu habari njema. Lakini tukisoma pale kile kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza,
Amina. Tazama bikira
Neno la Mungu linasema, tazama bikira,
atachukua mimba,
tazama bikira atachukua mimba,
naye atamzaa mwana,
naye atamzaa mwana,
nao watamwita jina lake
naye watamwita jina lake Imanueli,
Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi.
Amina.
Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye watamwita jina lake Imanueli, Imanueli, yaani maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa nini amekuwa Mungu pamoja nasi? Ni kwa sababu yeye hajazaliwa kama mwanadamu, kama ilivyo desturi ya mwanadamu, bali amezaliwa kwa Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu. Kila mtu anajua kwamba Yesu hajazaliwa kwa njia ya kibinadamu kama wanadamu wengine wanavyozaliwa, bali yeye amezaliwa kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ikaitwa bikira atachukua mimba, yaani mwanamke ambaye hajaingiliwa na mwanamume bado amechukua mimba. Mimba, unawezaje kuchukua mimba kama hujakutana na mwanaume? Kwa hiyo ni mpaka kukutana na mwanaume ndio unaweza kuchukua mimba. Lakini Yesu Kristo amechukuliwa mimba mama yeye akiwa bikira. Bikira Mariamu alipata neema tu, neema tu ya kumhifadhi tumboni kwake huyu Mwokozi anayeitwa Imanueli, huyu Mungu pamoja nasi ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mzaliwa wa kwanza wa Mariamu, aliyezaliwa bila mbegu ya mwanamume, aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tazama, bikira atachukua mimba, naye jina lake watamwita Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Huyo Mungu pamoja nasi ndiye tunayekuletea habari zako leo, habari zake leo. Alikuwa pamoja nasi ili iweje? Mungu pamoja nasi kwa nini? Kwa sababu mwanadamu wa kwanza Adam baba yetu alitenda dhambi, akamwasi Mwenyezi Mungu, na baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu ilibidi Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam, Yesu Kristo, ilibidi azaliwe kama mwanadamu, yaani Mungu mwenyewe akaamua kuja katika mwili. Huyu Mungu pamoja nasi ambaye jina lake ni Imanueli, Yesu Kristo, akaamua kuja katika mwili ili awe pamoja nasi wanadamu, ili atuokoe sisi na dhambi zetu. Haleluya! Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo Imanueli, Mungu pamoja nasi, ndiye njia na kweli na uzima, wala hapana wokovu, hapana wokovu kwa mwingine yoyote. Hautaweza kumuona Mungu aliye hai, Mungu aliye juu mbinguni, usipomwamini Yesu Kristo leo kama mwokozi wako, kama Bwana na mwokozi wako, maana yeye ndiye kipatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Patanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kama ilivyo Mungu ni mmoja na mpatanishi ni mmoja aitwaye Kristo Yesu. Hakuna mpatanishi mwingine. Usije ukajidanganya ndugu yangu, hakuna miungu miwili. Nataka nikwambie ukweli, hakuna Mungu wawili. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja, na hapa hakuna kampeni kati ya Mungu na Mungu mwingine. Kuna Mungu na shetani. Ukijiona uko katika njia fulani, hapo ukae ukijua kwamba, jiulize kwamba niko katika njia sahihi au njia hii sio sahihi. Maana kama ilivyo Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja tu, mwanadamu Kristo Yesu. Yaani alipokuja katika mwili alifanyika kuwa mtu, nasi tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba, ndiye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Uzima. Hautaweza kwenda kwa Mungu mbinguni usipomwamini yeye na kumtegemea hapa duniani. Inasikitisha kwa sababu hata usipomwamini leo, yeye anarudi. Habari njema hii ya ufalme wa mbinguni, ya yeye kurudi kwake, ya wewe kumpokea, kusikia Injili, habari za ufalme wake umeusikia. Inasikitisha kwamba umepuuza. Lakini neno la Mungu linasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mwingine haya mafundisho anaona kama lawama, lakini neno la Mungu linasema bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Ukiambiwa kwamba Mungu ni mmoja, unasema mimi nina mtume wangu, mimi Mungu wangu ni fulani. Sikiliza nikwambie, Mungu ni mmoja. Patanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut, hakuna mkato, ni moja tu. Utakuja kusurprise, kupata mshangao hapo baadaye, ambapo muda huu ambao unahubiriwa Injili na wewe unafanya moyo wako kuwa mgumu kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Wewe unayechukia habari hizi, neno la Mungu linasema achukiaye mafundisho ni kama mnyama. Sio mimi, hilo ni neno la Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali 12 mstari wa kwanza, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Ukiambiwa kweli utasema unanihukumu, wewe usifuatilie dini za watu, usifuatilie imani za watu. Hapana ndugu, imeandikwa bali achukiaye kulaumiwa. Unalaumiwa kwa sababu gani? Yawezekana hauko katika njia sahihi, ndiyo maana haya mafundisho utayaona kama lawama. Haya mafundisho utayaona kama lawama kwa sababu haumwamini yeye ambaye ni wa pekee na wa kweli, aliyetumwa na Mungu ili akuokoe wewe na dhambi zako. Kwa hiyo mpendwa, fanya maamuzi leo. Acha kutumainia mali zako ukifikiri kwamba zitakufanya uweze kuishi milele. Acha kutumainia uchawi ukidhani kwamba mimi ni konki wa uchawi nitaishi milele. Ndugu yangu, hata wachawi wanakufa. Je, kuna mchawi aliyeishi milele? Wachawi watoka enzi na enzi wapo leo. Alikuwepo Yezebeli aliyekuwa akiabudu miungu ya Baali. Leo yuko wapi? Leo yuko wapi Yezebeli? Leo yuko wapi Yezebeli aliyekuwa akiabudu miungu ya Baali? Wewe ni nani hata usiweze kufa leo? Sikia nikwambie, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ndiyo maana tuko hapa kukushauri uache dhambi zako, utubu, umrudie yeye aliyekuumba. Yeye aliyekuumba unamrudiaje? Ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo pekee. Yesu Kristo tu, hapana wokovu kwa mwingine isipokuwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye juu, Mungu anayeishi, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Wala hapana wokovu kwa mwingine awaye yote.